Punda ni mnyama mwenye umbo la kati, miguu mirefu, manyoya ya wastani na masikio marefu. Hujulikana zaidi kwa kuwa mvumilivu mkubwa, uwezo wa kubeba mizigo mizito na hata kustahimili mazingira magumu, hasa yale ya joto kali au baridi. Katika jamii nyingi za Kiafrika na maeneo ya vijijini duniani kote, kuna mnyama mmoja ambaye licha ya kuonekana wa kawaida na kutothaminiwa sana, amekuwa msaada mkubwa kwa binadamu katika shughuli za kila siku, naye si mwingine bali mnyamakazi punda. Katika kuhakikisha mnyamakazi punda anapewa haki zote stahiki na kuacha kunyanyaswa pamoja na kupuuzwa, shirika la INADES Formation Tanzania kupitia ufadhili wa Brooke East Africa kutoka nchi ya Kenya wameadhimisha utekelezaji wa mradi wa miaka 3 hadi 6 dhidi ya ustawi wa mnyamakazi punda katika vijiji vitatu vya Kinyamwenda, Endeshi pamoja na Ghata, ambapo vijiji hivi vipo katika halmashauri ya wilaya ya Singida mkoani Singida, ikiwa kwa kushirikiana na jukwaa la mnyamakazi punda kutoka halmashauri ya Singida vijijini. Bi.Jacqueline Nicodemus ni mkuu wa idara ya mafunzo kutoka INADES Formation Tanzania, amesema kuwa mradi huo ambao wanaotekeleza katika vijiji vitatu katika halmashauri ya Singida, lengo ikiwa ni kuhakikisha haki za mnyamakazi punda zinapatikana, ikiwa ni pamoja na kusisitiza kampeni za matumizi sahihi. Pamoja na kusisitiza juu ya kampeni ya matumizi sahihi ya matandiko ya kubebea mizigo kwa mnyama huyo punda, yakizingatiwa ipasavyo sanjari na kutumia mikokoteni iliyo bora. Kampeni hiyo ijulikanayo kama Pakia kwa Kujali, iliyobebwa na kauli mbiu inayosema punda ana thamani kuliko mizigo.
Kwa jina naitwa Jacqueline Nicodemus, nafanya kazi na INADES Formation Tanzania. Leo kwa namna ya pekee tuko katika kijiji cha Kinyamwenda ambako tumealikwa kuhudhuria maadhimisho ya miaka 6 ya mradi ambao tunaotekeleza kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya ya Singida. Mradi huu ambao unahusu ustawi wa mnyamakazi punda tunaotekeleza katika vijiji vitatu vya Halmashauri ya Wilaya ya Singida kwa support kutoka Brooke East Africa ambao wamekuwa na ufadhili wetu wakitupatia rasilimali fedha katika utekelezaji wa mradi huu. Na mengi yamesemwa leo katika maadhimisho haya. Wananchi wamehamasika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha ustawi wa mnyamakazi punda unaimarishwa katika vijiji vitatu, lakini kuna kubwa ambalo limezungumzwa kwamba juhudi hizi sasa zinasambaa kwenda katika vijiji jirani, na tumepata neno kutoka kwa mgeni rasmi ambaye ameahidi kwamba wao kama halmashauri ya wilaya Singida vijijini watahakikisha kwamba elimu hii inasambaa katika vijiji vyote vilivyobaki vya halmashauri ya Singida vijijini ambavyo ni 84. Kwa hiyo kati ya vijiji 84 tayari vitatu tumefanya kazi, lakini kazi ambayo tumeifanya katika vijiji hivi vitatu itatumika kama chachu kuhamasisha wengine katika vijiji 81 kuhusu masuala ya ustawi wa mnyamakazi punda. Changamoto zimeongelewa, zimebainishwa, ambayo kubwa ni swala zima la swala la malisho ya wanyama hususan mnyamakazi punda, na Halmashauri ya wilaya Singida kwa kushirikiana na INADES Formation Tanzania tumejipanga kufanya kazi na TALIRI kuhakikisha upatikanaji wa mbegu za malisho unakuwa ni swala endelevu, lakini mkulima pia aweze kuzipata kwa wakati. Na changamoto nyingine ambayo imeongelewa kwa kiasi kikubwa ni swala zima la matandiko ya punda. Kumekuwa na uelewa mdogo kwenye jamii kuhusiana na namna gani mnyamakazi punda wakati anatumiwa katika shughuli zake za kila siku aweze kulindwa ama kukingwa dhidi ya changamoto ya madonda ambayo yanaletwa na vifaa ambavyo anavalishwa wakati wa kazi hizo. Kwa hiyo INADES Formation Tanzania kwa kushirikiana na Halmashauri ya Singida, idara ya mifugo, na wenyewe pia ni swala ambalo tunaenda kulifanyia kazi kikamilifu, na tayari elimu hiyo imeshaanza kusambaa kwa wanajamii. Elimu imeshatolewa, lakini Teknolojia ambayo ni rafiki kwa matumizi ya punda wakati anafanya shughuli zake pia imeshaonyeshwa kwa wanajamii. Kwa hiyo sasa hivi tunachotarajia ni namna gani sasa jamii itapokea teknolojia hii na kuitumia ili kupunguza changamoto za madonda au vidonda kwa punda, kwa sababu ngozi ya punda ni laini sana. Hivyo ni vyema hata matandiko ambayo tunatumia pamoja na zile yoke ambazo anavalishwa wakati anafanya kazi ziwe rafiki kwa jinsi ambavyo punda alivyo. Kwa hiyo tumepata commitment kutoka kwa mgeni rasmi kwamba na yenyewe pia halmashauri ya wilaya imeshalichukua, inalifanyia kazi, na teknolojia hizi zitasambaa kupitia vikundi ambavyo tayari vipo Kinyamwenda, vimepatiwa hiyo elimu, zitatumika kama chachu kusambaza elimu hiyo katika maeneo mengine. Lakini tumehakikishiwa pia swala zima la mitaji kwa vikundi, ambapo halmashauri ya wilaya kupitia mfuko ambao unatoa support ya vikundi mbalimbali vya wakulima utavifikia vikundi vilivyoko hapa Kinyamwenda na kuvipatia support ya kifedha ama mikopo ambayo itawezesha kuwekeza kwenye shughuli mbalimbali ambazo zitawapatia kipato na kupunguza utegemezi mkubwa jamii ilionayo kwa mnyamakazi punda. Kwa hiyo INADES Formation Tanzania imejipanga kwenda mbele kuhakikisha changamoto ambazo zimeainishwa hapa zinafanyiwa kazi kikamilifu, na kwa pamoja kwa kushirikiana na serikali, wadau pamoja na jamii kuhakikisha kwamba haya yote ambayo tumeweza kuyaona na kuyasikia katika kijiji cha Kinyamwenda yanakuwa halisi katika vijiji vingine pia katika halmashauri ya Singida, lakini sio tu Singida, hata mikoa mingine ambayo imepakana na halmashauri ya Singida. Kwa hiyo leo kipekee tumeweza kuzindua kampeni ambayo inahamasisha matumizi ya teknolojia rafiki kwa punda ambayo zinasaidia swala zima ambayo inasaidia wakati anakuwa anafanya kazi kwenye kubeba mizigo, inapunguza changamoto ya majeraha na vidonda. Kwa hiyo INADES Formation Tanzania tunashukuru sana juhudi za serikali katika kuhakikisha ustawi wa mnyamakazi punda unakuwa ni swala endelevu, na tumepata pia neno kutoka kwa mgeni rasmi kwamba halmashauri itasimamia kikamilifu sheria ya ustawi wa wanyama hususan mnyamakazi punda katika wilaya ya Singida vijijini. Kwa hiyo INADES Formation Tanzania inaongeza sana juhudi za serikali na support kubwa ambayo tumeipata katika kutekeleza shughuli zetu. Asanteni.
Ni namna gani wanavikundi wa jukwaa pamoja na wataalamu wa mifugo katika vijiji vinavyotekeleza mradi wa ustawi wa mnyamakazi punda wanapaswa kumhudumia mnyamakazi punda katika changamoto za afya? Huyu hapa Dr. Charles Lucas Bukula ni daktari wa afya na tiba ya wanyama kutoka shirika la INADES Formation Tanzania. Kupitia makala hii anaeleza namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi na wanavikundi katika mradi wa ustawi wa mnyamakazi punda kwenye halmashauri ya Singida vijijini.
Jina naitwa Charles Lucas Bukula, ni daktari wa afya na tiba ya wanyama kutoka shirika la INADES Formation Tanzania, najishughulisha na afya na tiba ya wanyama wote. Sasa kwa mradi wa ustawi wa mnyamakazi punda, najishughulika sana na afya na tiba ya mnyamakazi punda. Kwa upande wa afya na tiba ya mnyamakazi punda, mimi kama daktari kutoka INADES Formation Tanzania, kazi yangu kubwa ni kuwafundisha wanavikundi kuhusiana na ufugaji bora wa punda na namna gani wanaweza kumtunza ili aweze kuwazalishia zaidi na zaidi na kwa muda mrefu. Lakini pia kitu kingine tunawajengea uwezo wataalamu wa mifugo waliopo maeneo ya mradi na wanaozunguka vijiji vya mradi kuhakikisha kwamba wanajua changamoto za punda kama vile magonjwa na changamoto zingine ambazo kwa mitaala yetu haijagusia sana. Kwa hiyo kuwafundisha magonjwa na changamoto zingine inawasaidia wao kuweza kumhudumia punda kwa usahihi zaidi na kurefusha maisha ya punda ambaye anafanya kazi katika maeneo yao husika. Lakini kama mtaalamu wa afya na tiba za wanyama, tunafanya kazi ya kuwajengea tena uwezo Wataalamu wanaofanya kazi kwenye maduka ya dawa za mifugo kuhusiana na magonjwa yapi ambayo yanasumbua sana hawa punda na wanawezaje kuwasaidia, ili tuweze kuunganisha, tusitoe tu elimu kwa wataalamu waliopo kwenye kata, lakini pia tukitoa elimu kwa wale ambao wanahudumu kwenye zile yale maduka ya dawa za mifugo, maana yake tutakuwa tumeunganisha wote kwa pamoja, kwamba mtaalamu anapokuwa na changamoto anahitaji dawa au mfugaji anapokuwa na changamoto ya punda wake na anahitaji dawa, atafika katika maeneo ambayo kuna maduka ya dawa za mifugo ambapo kunakuwa na wataalamu ambao sasa wameshafundishwa kuhusiana na huduma zote zinazohusiana na mnyamakazi punda. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunatengeneza ustahimilivu, wanasema wazungu wanasema sustainability, kwamba eneo lile liwe endelevu katika kutoa huduma za mnyamakazi punda na kuboresha sasa hizo afya za mnyamakazi punda. Lakini ukiachana na hivyo, tunajishughulisha sana na changamoto mbalimbali kama nilivyosema, vidonda. Tunajua kabisa punda anapata vidonda sana kulingana na vifaa au viambato ambavyo vinatumika vikiwa haviko vizuri au sio sahihi. Kwa hiyo tunawafundisha viambato sahihi au vifaa sahihi vya punda ambavyo haviwezi kuleta madhara au kuchubua ngozi ya punda, hatimaye kumletea maumivu makali na hivyo kushindwa kufanya kazi na kuingiza kipato husika ambacho tunatarajia mfugaji akipate. Kwa hiyo tunawafundisha namna ya kutengeneza matandiko mazuri ambayo yanazuia vidonda kupitia mizigo inayobebwa mgongoni. Lakini pia tunawafundisha kuhusiana na mikokoteni ambayo inaendana na mazingira yao kulingana na upatikanaji wa material au vifaa husika kwa ajili ya kutengeneza mikokoteni hiyo. Mikokoteni hiyo inakuwa na sehemu mbalimbali kama vile yoke ambayo huwa inakuwa kwenye shingo, juu ya shingo. Sasa kwa mfano yoke hizi zikiwa zimetengenezwa vizuri, zina uwezo wa kuzuia msuguano kati ya ngozi ya kichwa au shingo tuseme na yoki yenyewe. Kwa hiyo kufanya hivyo bado tunarudi sasa kwenye zile haki za mnyamakazi punda, kwamba moja ni hataki kusababishiwa majeraha yasiyo ya lazima, wakati tunajua tunaweza kumkinga kwa kutumia viambato au vifaa sahihi ambavyo vinaweza kutengenezwa na wanavikundi au wanakijiji wa eneo husika la mradi. Ushauri wangu mimi kwa serikali, na ishauri serikali iendelee kutuunga mkono, sababu imeshatuunga mkono kwa muda mrefu na inaendelea kutuunga mkono na inatupa sapoti kubwa sana kuhakikisha tunasogeza swala hili la kumjali na kumtetea punda kwa namna nzuri zaidi na kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza mnyama huyu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni waase tu wataalamu wasituchoke, waendelee kutuvumilia tunapokuja, tunapambana, watupe au watunge mkono kwa namna yoyote ili tuweze kumsaidia mnyama huyu na kumtetea katika hali yote.
Naam. Naye mwenyekiti wa vikundi vya Jukwaa la Mnyamakazi Punda pamoja na wanavikundi kutoka Halmashauri ya Singida vijijini wanasema uwepo wa mradi wa ustawi wa mnyamakazi punda kupitia INADES Formation Tanzania katika vijiji vya Ghata, Kinyamwenda pamoja na Endesh wamefanya kutambua haki zinazofanya kumthamini mnyama punda.
Tukio hili la maadhimisho ya ustawi wa mnyamapunda katika eneo letu la Singida DC, wakati kabla INADES haijaingia katika eneo letu, punda alikuwa anaishi katika mazingira hatarishi. Lakini mara baada ya INADES kutufikia katika eneo letu la Singida DC na kutupatia elimu na mafunzo mbalimbali, mpaka sasa punda wetu anaendelea kustawi vizuri kabisa, na elimu iliyotolewa na pale mbele una risala lipo mezani, unaweza ukalipitia risala na ukaona kabisa majukumu tunayoyafanya inakupa tumaini kwamba punda anaendelea kustawi, sio katika eneo letu la Singida DC tu. Tunatamani kwamba punda aendelee kustawi katika mkoa wetu wa Singida Na taifa letu kwa ujumla wake.
Je, unatamani na kuthamini mnyamakazi punda azidi kudumu kwa muda mrefu katika mazingira ya nyumbani na kusaidia shughuli mbalimbali za nyumbani? Basi mthamini mnyama huyu na umtunze zaidi.